Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Tukiwa tupo katika hatua za mwisho kabisa za kumalizia mitanange ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ya msimu huu na kujiandaa katika msimu unaokuja, ambapo timu zimekuwa zikifanya maandalizi ya mwisho mwisho kabisa ya kumalizia msimu na kujiandaa na msimu unaokuja. Hasa hapa nazungumzia klabu ya soka ya Yanga ambayo yenyewe katika msimu unaofuata inaweza ikashiriki michuano mitatu: ligi ya mabingwa Afrika, ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara pamoja na Azam Sports Federation Cup, ambayo hiyo michuano miwili ni uhakika kabisa. Sasa katika kuendelea kuboresha kikosi chao, kuna baadhi ya wachezaji washapigwa panga mapema kabisa, washaondolewa na hatimaye kuingizwa maingizo mapya. Kumekuwa na maingizo mapya kutokana na kikosi hicho kudai kwamba kinahitaji baadhi ya marekebisho na maboresho madogo madogo, hasa katika msimu unaofuata. Nafasi ambayo imeonekana kuwa mbovu kuliko nafasi zote, basi unaanza kuanza na goalkeeper pamoja na nafasi za ushambuliaji. Sasa katika kugundua swala hilo, kikosi hicho hatimaye mpaka hivi sasa unavyoambiwa kishatangaza first 11 ya msimu unaokuja, ambapo wachezaji wengine wapo tayari, wapo kambini, yani wameshajiunga, lakini wani walikuwepo, lakini pia kuna wengine ni wapo katika hatua za mwisho kabisa kuhakikisha saini zao zinatua ndani ya klabu hiyo ya soka ya Yanga. Sasa unavyoambiwa mpaka hivi sasa goalkeeper, nafasi ya goalkeeper imekuwa changamoto sana kwa klabu ya soka ya Yanga, ambapo unavyoambiwa wapo katika hatua za mwisho kabisa za kumalizana na goalkeeper wa klabu ya soka Kaizer Chiefs. Hapa namzungumzia Bruce Bvuma. Amekuwa ni goalkeeper hatari sana katika michuano ya kipindi hichi ya ile CAF Champions League, yani ligi ya mabingwa Afrika, na kuisaidia timu yake kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Wydad Casablanca. Sasa unavyoambiwa kwa hivi sasa Yanga wapo katika hatua za mwisho kabisa za kumalizana na golikipa huyo, na unaweza ukaona msimu unaokuja kaanza na kikosi hicho ambacho kimetajwa, basi kitakuwa ni kama ifuatavyo: Bruce Bvuma, ingizo jipya hilo kutoka Kaizer Chiefs. Upande wa mabeki, Kibwana Shomari anacheza beki wa kushoto, ingawa tumezoea kumuona akicheza kama beki wa kulia, lakini kwa hivi sasa hata mtanange uliopita ameanza kutumika kama beki wa kushoto, ikiwa substitution yake ni Yasin Mustafa. Upande wa kulia Juma Wadur Shaban ambaye yeye pia amekuwa ana kiwango bora katika msimu uliopita wa ile michuano ya CAF Champions League, na ishathibitishwa kwamba Juma Shaban now is green and yellow. Haya, msimu unaokuja ndio tutegemee kumuona hapo Dickson Nixon Job, beki mmoja mtulivu sana katikati pale, pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto amekuwa naye katika kiwango bora sana. Kwa hiyo unaona hapo ndio team captain mkuu mpaka hivi sasa. Upande wa viungo kabaji, Mukoko Tonombe anacheza peke yake pale katikati kuendelea kukichafua. Amekuwa ni mmoja wa wachezaji ambao hatari kweli kweli, hasa katika msimu huu unaoenda kuisha, ambapo anacheza kama kiungo mkabaji peke yake. Upande wa upande wa kiungo mchezeshaji Faisal Salum anasogea mbele, huku upande wa kushoto na kulia Tuisila Kisinda pamoja na Antibiotic yani Saido Ntibazonkiza. Alafu upande wa washambuliaji unavyoambiwa mpaka hivi sasa atakuwepo ni Yacouba Songne pamoja na Heritier Ebenezer Makambo. Mfumo ni 4-1-3-2, 4-1-3-2, mabeki wanne, kiungo mkabaji mmoja, kiungo mchezeshaji mmoja akicheza na wings wawili pamoja na washambuliaji wawili. Kwa hiyo na ukiangalia kwa hapa haraka kuna baadhi ya maingizo mapya ambapo hayajatajwa, ambapo hawajamalizia, lakini unaweza kukuta na wenyewe wakawa katika ni miongoni mwa kikosi ambacho kitacheza msimu unaofuata, ambao ni Dickson Isaac Ambundo pamoja na Abubeker Nasir, naye amekuwa ni mchezaji mmoja hatari kweli kweli, bonge moja ya wachezaji. Kufuatilia orodha, yeye ndiye ametajwa kuwa mchezaji bora zaidi mpaka hivi sasa hapa Afrika, ambapo anatoka katika klabu ya soka Ethiopian Coffee kule Ethiopia. Kwa hiyo Dickson Isaac Ambundo na wenyewe kama atakuwa wamekamilisha hatua, basi tutegemee kuwaona katika michezo ambayo itakuwa inaanza. Ambapo wachezaji wengine wanaona kuwa wakija kianzia bench sio mbaya, lakini hicho ndio kikosi cha first 11 ya klabu ya soka ya Yanga kwa msimu ambao unafuata, ambapo utakuwa chini ya kocha wake Bwana Mohamed Nasreddine Nabi, ambapo yeye amekuwa akichagua baadhi ya wachezaji. Shangaa wengine wapo nje, lakini kama ikitakiwa kuingia basi wataingia ndani. Kwa hicho ndio kikosi cha Dar es Salaam Young Africa cha msimu unakuja, 4-1-3-2 ndio mfumo mpya. Hapo nampaje Nabi, big yes ama big no? Sahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Thanks for watching.